Zinafanya ukamilifu wa kuwepo kwa klabu. Lakini sisi kama klabu tulikubaliana kwamba wanachama wetu watakuwa na majukumu kadha wa kadha ambayo wanatakiwa wayatekeleze ili kuendelea kubaki na hadhi ile ya kuwa wanachama. Nitasema machache. La kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye anajitambulisha kama mwanachama wa klabu ya Yanga basi amesajiliwa rasmi, amelipa ada yake ya wanachama ya kila mwaka, ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga, ambapo kwa sasa tuna kadi za aina mbili. Kuna kadi ambayo inatolewa na club kupitia wenzetu wa Kilinet na Ncard, lakini tuna kadi ambazo zinatolewa na mabenki, ambapo kwa sasa tuna benki ya NMB na benki ya CRDB. Kwa hiyo mwenyekiti, moja la kuondoka nalo hapa, kwa kuwa ndugu zetu wa NMB wako pale, ingekuwa ni vizuri ukawakabidhi sasa majina pamoja na namba za wanachama ambao bado hawajaweza kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kulipa ada zao, ili sasa ndugu zetu wa NMB waweze kuwafikia mmoja baada ya mwingine kwa kuweza kuwapatia huduma hiyo. Niseme tu kwamba ukiwa mwanachama wa Yanga, huo ni wajibu wako namba moja. Viongozi waliokuwa hapa mbele wakiwakilisha baadhi wa viongozi wakubwa ambao hawapo, majukumu yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanaandaa program ambazo zitafanya klabu hii iendelee kuwa klabu bora, kutengeneza timu nzuri kama vile ambavyo sisi wote tunathibitisha hilo kwamba kazi yao hiyo wameifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Tuwapongeze kwa makofi tafadhali. Sasa sisi wanachama tuliobaki, kazi yetu kubwa ni kuwaunga mkono, na katika eneo moja la kuwaunga mkono wakatuletea utaratibu mzuri wa kuweza kujisajili na kulipa ada za wanachama, pamoja na mambo mengine ambayo naamini mnayafanya kwa ustadi mkubwa, ikiwa ni pamoja na kununua bidhaa za klabu ikiwemo jezi na bidhaa mbalimbali. Nikiangalia walio wengi hapa mmevaa jezi rasmi, jezi halali kabisa za klabu, ikimaanisha kwamba kununua jezi kumechangia pia maendeleo ya klabu. Lingine ambalo mnalifanya kwa wingi bila kuwa na shaka yoyote ni kwenda kuisupport timu yenu pale ambapo inasafiri kwenda katika michezo mbalimbali, ikiwa ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Kwa kweli jambo hilo mnalifanya kwa ustadi mkubwa, na niwaombe msichoke, muendelee. Na sasa mbele yetu kuna safari ya kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wetu ambao tutacheza kule siku ya tarehe 16. Naamini kabisa kwa nguvu ile ile ambayo mnao siku zote, basi safari hii pia kwa uchache kabisa kutoka kwenye tawi hili itapatikana gari moja ya washabiki ambao watakwenda Rwanda. Kama waliosema waliotangulia kusema, siku ya leo sio siku ya mazungumzo sana, ni siku ya kufurahi. Lakini kila unapofurahia mafanikio, basi unapata nafasi pia ya kujitathmini kwamba uliyapataje hayo mafanikio, na ujue kwamba yanayokuja mbele yatakuwa ni magumu zaidi ili kuweza kuyalinda yale mafanikio. Jambo moja tu ni kwamba msimu huu hautakuwa msimu rahisi. Vita vitakuwa vikubwa kwa sababu kila timu inatuangalia sisi. Wakati sisi tunataka kufanikiwa zaidi, wao wanataka kutufikia sisi. Kwa sisi na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaacha mbali zaidi. Kupitia idara yangu tutakuja na program ambazo zitakwenda kuwapa faida moja kwa moja wanachama wale ambao ni wanachama halali na halisi wa klabu ya Yanga. Ukiwa na kadi ya klabu ya Yanga lazima upate faida ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa siku si nyingi tutawaletea program ambazo zitakupa faida wewe mwanachama moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao bado hawajatimiza wajibu wao wa kikatiba, wahakikishe kwamba wanalipa ada zao, na wale ambao bado hawajakuwa wanachama, Fursa tumewaletea, wanajisajili kuwa wanachama. Ukishakuwa na kadi ile ya mwanachama wa Yanga, basi subiria mambo mazuri tu katika klabu yako. Baada ya kusema hayo machache, mwenyekiti wa tawi, nichukue fursa hii kukushukuru na uongozi wako kwa kutukaribisha na kuandaa shughuli hii nzuri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi sana, hayatoshi makofi kwa kiongozi wetu. Ndugu zangu, sisi ni wanachama wa klabu ya Young Africans na aliyetoka kuzungumza ni mkurugenzi wa wanachama. Kwa hiyo nafikiri mmesikia klabu yetu ilivyo na mipango thabiti kuelekea mafanikio ya klabu yetu. Nakushukuru sana kwa nasaha hizo fupi. Tawi hili lenye wanachama zaidi ya 160 na tukiendelea kuhamasisha wanachama wengine kujiunga. Ndani ya wiki hii peke yake tulifanikiwa kusajili zaidi ya wanachama 12 ambao kwetu sisi ni mafanikio makubwa na mwitikio bado unaendelea. Lakini pia mwitikio umekuwa mzuri kwa wanachama kulipa ada zao. Nafikiri mpaka kufikia wiki ijayo tutakuwa tumefikia zaidi ya 80% ya wanachama kuwa wamelipia ada zao. Sasa tuliona angalau tuwape appreciation, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtu akiappreciate kile ambacho unakifanya kwa hiari. Sasa tuliandaa award kidogo ya cheti, lakini pia kuna kamchuzi kidogo ambao tutapeana huko pembeni kama asante na motisha kwa wanachama wetu. Kwa haya kidogo yanataka uzoefu na sisi wengine sio wazoefu sana katika mambo haya. Kwa hiyo nimepewa fursa ya kuwataja au wanachama. Naomba wawe wanachama tuwe watulivu. Mwanachama wa kwanza ambaye binafsi na utambua mchango wake katika tawi hili tangu lilipoanzishwa mpaka sasa, lakini pia amekuwa hachoki kuulizwa maswali, hachoki kutumwa usiku na mchana, hachoki kujituma, ndugu Jeremia Mkali ambaye pia ni katibu wa tawi letu. Jeremia Mkali. Asante. Ndugu Jeremia Mkali anastahili kupata cheti hiki kwa sababu licha ya umri wake, mimi kama mwenyekiti wake, yeye ni katibu wangu kwenye tawi hili, lakini amekuwa kweli ni katibu wa tawi. Anajitoa, anajituma usiku na mchana, lakini pia yuko uwanjani muda wote, wakati wote, anahamasisha wanachama kujiunga, kulipia ada na kila kitu. Karibu sana kaka. Lakini kwa kujali jenda, tulijaribu jambo hili kidogo lilileta nani, ila nikaamua nilisimamie kama mwenyekiti. Oho. Tukaona ni vizuri kubalance kwa sababu kwenye tawi letu tumejaliwa kuwa na kina mama washupavu na dada washupavu ambao wamekuwa wakijitoa kweli kweli usiku na mchana kulipigania tawi na timu yetu. Sasa tukaona naye kwa kuzingatia hilo angalau tumpe chochote kama cheti cha appreciation, naye si mwingine ni mwanadada Amida Alfani. Mwanadada huyu ni kaimu mhasibu au kaimu mweka hazina wa tawi letu. Tumempa nafasi hii kwa sababu tangu alipopata nafasi ya kukaimu nafasi ya mweka hazina amekuwa akijitoa sana, na kabla hata ya kuwa kiongozi amekuwa pia akijitoa sana. Katika nafasi hiyo alikuwepo dada mwingine ambaye tuliko naye pia hapa. Bahati mbaya yalitokea kutokea tukafikia hatua ya kumkabidhi yeye, lakini tangu tumemkabidhi, kusema kweli anafanya kazi kwa bidii na amekuwa mwanachama kweli kweli. Asante sana.